Muisha wawakilishi wa kike wamemkashifu kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kufuatia kuwahusisha baadhi ya viongozi serikalini na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Wabunge hao wanataka Rigathi Gachagua kukamatwa atakaporejea humu nchini. Walizungumza walipozuru katika kaunti ya Turkana kwa mpango wa Wezesha Mama Inua Jamii. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha mengi zaidi.
Kikosi cha Wezesha Mama Inua Jamii kwa mara nyingine kilitua kaunti ya Turkana kwa kishindo chini ya mwenyeji wao Cecilia Sinyeni Shu, mwakilishi wa kike kaunti hii katika mpango wa Wezesha Mama Inua Jamii.
Tumepeana generators zile za kulima mashamba.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao ambaye pia ni mwakilishi wa kike kaunti ya Nakuru Lisa Chelule, akina mama hao wamemtaka kinara wa DCP Rigathi Gachagua kukamatwa mara moja atakaporejea humu nchini kwa kuendelea kutoa matamshi ya uchochezi na kuwahusisha viongozi na kundi la kigaidi.
Rais alipokuwa kule Mandera alikutana na wazee wetu, na kidogo mzee mmoja aliyekuwa, sitaki kutaja jina yake, alisema rais alienda kukutana na Al-Shabaab. Sisi ni Al-Shabaab? Wacha nitoe kofia munione kama nakaa Al-Shabaab jameni. Sisi ni Al-Shabaab.
Kwa hivyo mwenye anataka kufanya ukabila afanye kwa nyumba yake ndani, na sisi atuache na usalama. Tuko pamoja.
Mnaona mtu kabila moja hapa? Mimi kutoka Mandera, kuna wa Coast, Turkana, Rift Valley, Central.
Wamemtaka Gachagua kutoa ushahidi na kuelezea kwa kina kile anachofahamu kuhusiana na matamshi ya kundi la kigaidi, wakisema anahatarisha usalama wa nchi.
Sasa mimi nataka investigative agencies wameinvestigate huyo mtu, sasa amevuka mpaka. And my friend, you are going to belong where you're going to belong because the arm of the government is going to catch up with you and you are going to explain where and how the president met with Al-Shabaab.
Viongozi hao aidha wameiomba serikali kutoa vitambulisho kwa wakazi wanaoishi kaunti kame, hasa wafugaji, wakisema wengi wao hawana stakabadhi hizo muhimu wanapoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Tunakuomba rais, hatutapigana vita bila panga. Vita yetu ni ya kitambulisho. Rais alihakikisha hiyo maneno ya subjugation na kuturudisha nyuma ikwame, sio? Lakini watu wengi waliona ya kwamba hiyo sasa imewaletea kitu inaitwa cold feet. Wanajiona kuwa wafugaji kweli wameamka sahihi na Ruto atakuwa president mara ya pili. Na hiyo si kuomba kura, tutakata kitambulisho, tutakata kura na tutakutana kwa debe.
Aidha, kina mama hao wameendelea kurindima ngoma ya two term, wakisema ni Rais William Ruto amefanya maendeleo ya kutosha akilinganishwa na marais waliomtangulia.
Sisi kama wafugaji hatujaona president mzuri kama President William Samoei Ruto. Huyu president ni Mungu ametuma kwetu.
76,000 teachers waliandikwa na 20,000 wenye walikuwa interns wamekuwa nini? Wamekuwa confirmed. Si huyo ni William Ruto?
Sisi wote tuko nyuma ya rais. Nimefurahia kwamba hapa Turkana ati mkipiga kona ama yeye akipiga kona, nyinyi mnapiga kona.
Wangapi watapewa William Ruto term mbili?
Nikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika.
Na asante sana Kitio Mika ukiwa katika kaunti ya Turkana kwa kutupasha taarifa hiyo kuhusiana na cheche za siasa ambazo zinazidi kushamiri katika maeneo mbalimbali. Tukiachana na taarifa